Jirani, karibu.
Nataka hela ya umeme.
Kwani umeme umeisha?
Tangia asubuhi umeme ushaisha. Na wewe umekaa tu humo ndani.
Dada, mbona mkali hivyo? Jirani, mimi hapa sasa hivi sielewi. Ila natoka. Nikirudi nitakupatia hiyo hela ya umeme.
Mimi sielewi. Mguu wangu hapa siuondoi. Nataka hela ya umeme. Yaani wewe pesa ya kubadilisha wanawake kama nguo unayo, lakini pesa ya umeme huna. Yaani hapa sing'oki mguu wangu bila kunipa hela ya umeme. Nataka hela ya umeme. Ha! We kaka we. Ha! We kaka. Ha jamani, huyu kaka vipi huyu? Ha! Nakwambia hivi, kabla jua kuzama ushatoa hela ya umeme. Yaani nakwambia leo utanuka leo nakwambia.
Jirani, mbona kama hivi tunamwagiana uchafu?
Nataka hela ya umeme.
Hela umeme ndio tunamwagiana uchafu kama hivi?
Mimi mambo ya uchafu hayanihusu. Nataka hela ya umeme. Unanielewa?
Kwani hela ya umeme ni shilingi ngapi?
5,000 kwa mwezi.
Hiyo hela ni ya miezi miwili. Kwa naomba miezi 2 sina hela ya umeme.
Umalaya tu na mtaachana tu. Jitu zima umalaya tu. Kila siku naingiza wanawake wa kila design. Nyeo.
Ah! Jirani, jirani, jirani. Yaani jirani wewe ni vitu vyangu kabisa, yani jirani mimi nakwambia mama la mama kwanza nakumanya. Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa yani. Yaani zile chini jinsi najua zile. Jirani mimi kila siku nakusifia. Kwanza jirani yani jinsi ulivyo simple hivyo, haki ya mama yangu tena wewe vitu vyangu kabisa jirani yangu.
Wewe. Koma we. Tena ukome.
Sasa sikia jirani nikwambie kitu. Na mkeka wangu wa milioni 2 jirani, yani ukiona umetua tu ile kiganjani. Kwa jirani. Yaani tunaenda kwenye sehemu fulani hivi yani ile, si unajua. Kwa jirani fanya hivyo yani, fanya ima. Are you okay?
Oh, usinichekeshe. Usinichekeshe wewe. Sikiza nikwambie. Hayo mambo yako hayo peleka huko kwa watoto wenzio. Mimi sasa hivi ni mama. Mama. Sawa? Sio mtoto wa 2000 hivyo. Mama. Kwa hiyo sasa wewe hayo sijui mkeka wa 2 milioni, sio mkeka sio shilingi ngapi, sio shilingi ngapi. Peleka huko. Sio kwangu mimi.
Ndio hivyo jirani, vitu vyangu kabisa, mshangazi uliopoa, ni mimi napenda mambo kama hayo jirani, ananiambia vitu mimi unaniuzi, sema ndio hivyo tu jirani yangu. Fanya hivyo bwana. Acha hivyo. Wewe angalia mkeka wa milioni 2 papo umetua kiganjani, nikija kwako si tunanenepa siku hiyo mama mashavu yente yente. Fanya hivyo bwana jirani, hata roho mbaya. Wewe umezaliwa kwa ajili yangu. Wewe nini?
Yaani si kuna nini hapa? Hapa pangalia hapa tuna shida sie. Wewe shida. Mwenzo na yule naye ni tabu. Kwani kuna nini?
Sikiliza jirani, fanya hivyo bwana. Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia. Yaani kwako nimekufa nimeoza, sisikii. Yaani mamangu mwenyewe simsikilizi. Wewe fanya, yaani kwako mimi mie sipi. Yaani kwako mimi jirani.
Yatawashinda na bado.
Hey, bwana. Aise, we dada ni mzuri. Oya, we dada ni mzuri, yani ni mule mule mama la mama. Dada, kwani we ni mgeni hapa eh? Kwa dada yako eh?
Kwa dadangu, nimekuja kufunga hapa.
Kwa mumeo. Kwa mumeo eh? Kwa mumeo.
We dada, hivi wewe au mdogo wangu upande mwingine, katika wanaume wote hao ulohangaika nao umepata bwana naye ndo akuhangaika naye, kinyago yule ndo akuhangaika naye. Mwanaume hana hela, hana yani hata chochote kile cha kuhangaika nacho. Hivi kitu gani ambacho umeng'ang'ania kwake? Yaani ujue nashindwa hata ile kukuelewa. Kitu gani haswa uchohangaika nacho kwake? We mtoto, sina kuuliza.
Mambo yangu mimi na mpenzi wangu wala hayakuhusu. Fuatilia mambo yako ambayo yanakuhusu.
Nenda huko bwana wangu. Kembamba kimekondeana. Nyo umalaya tu na bado ipo siku utakuja kumkuta kaingiza mwingine ndani. Tena siku nitacheka mpaka utashangaa.